Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Leo kupitia Instagram page ya producer Yogo Beats ameposti video mpya.
Mm.
Nadhani ilikuwa ni leo kwa sababu bado masaa 24 hajapinduka, lakini ilikuwa ni jana.
Hajatimia bado. Mm.
Producer Yogo Beats alishare video akiwa na King Kiba. Ni muda mrefu sana hawajaonekana na Alikiba pamoja.
Eh, ndio.
Tokea album ya Only One King imetoka, sijui miaka mingapi imepita.
Mm. Eh.
Baadaye zikawepo stories za kwamba jamaa ameacha mziki, mwenyewe akaandika hivyo kupitia mitandao ya kijamii kwamba mimi naacha mziki.
Eh.
Kuna watu wakawa wanahisi labda kuna namna amezulumiwa kwa sababu yeye ndo alihusika, only producer aliyehusika kwenye album ya Only One King.
Mm. Yeah, Only King.
Kwa hiyo watu wakawa wanahisi vipi, mbona mshikaji katengeneza project kubwa ya msanii mkubwa and then anasema anaingia mitini, kuna nini kinachoendelea?
Mm.
Ye mwenyewe alikuja akasema kwamba kuna changamoto ambazo alikuwa anapitia za kikazi tu, ambapo wengine ambao ni watu wake wa karibu walienda mbali na kudai kwamba kuna namna jamaa alikuwa watu walianza kumpiga vimbwenga vile vya Kiswahili Swahili, masuala ya uchawi yalihusishwa na nini, vitu vya namna hiyo.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo ikawa hivyo hiyo story, na baada ya yeye kurudi tukamwona amerudi kijijini, akaanza kushare zile picha yupo kijijini kwao huko kama analima na nini, lakini baadaye akarudi mjini.
Mm. Mm.
Tokea amerudi mjini hatukuwahi kumuona yuko pamoja na Alikiba.
Eh.
Kumbuka hapa kati kuna mambo mengi sana yamehappen kwenye upande wa Kings Music, kama Alikiba kutambulisha studio yake ambayo iko pale Mikocheni, lakini pia ukiachana na studio ya Mikocheni, amefungua hiyo radio na nini, vitu vingi sana, ila hatukuwa tukimuona huyu Yogo akiwa pamoja na Alikiba.
Ndio. Eh. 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 Alikiba.
Na nadhani hata zile release ambazo zimetoka hapa kati, sidhani kama kuna release ya Yogo on the Beat.
Mm. Amna.
Sawa eh?
Eh.
Sasa hivyo watu walikuwa wajui nini ambacho kinaendelea kati ya Yogo na Alikiba, kwa sababu Ali pia ni mtu fulani cool, unajua mambo yake mengi huaga yakai public. But naona sasa jana kupitia Instagram page yake Yogo alishare video ya studio session wakiwa na King Kiba, na video inaonyesha wote wakiwa happy na inaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kati yao.
Eh. Eh.
Sasa sijui nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hapa kati pia tulimuona King akiwa na producer King of Amapiano S2Kizzy Zombie, wakiwa studio na kina Nandi na kina Billnass, lakini tena sasa hivi tumeona yuko na Yogo Beat.
Ndio. It's kiss. Eh. Mm.
Hii inaleta maana ya kwamba King anaandaa album ama vipi?
Eh. Inawezekana King akawa anaandaa album kwa sababu na tena hiyo albamu itakuwa na collaboration nyingi kwa sababu studio walikuwa na wakina, walikuwa watu wengi.
Walikuwa kama wasanii wa tano hivi.
Alafu na hivi kuonekana na Yogo ana record itakuwa anaandaa album, na isitoshe siku ya jana baada ya kutimiza wale followers milioni 10, watu wengi ndo wakawa wanasema kwamba oh, tuandae kitu kwa ajili ya kusherehekea hii hali ya kufanikisha.
Followers milioni 10 Ya kupata au followers.
Ehe. Sasa itakuwa labda Yogo ameamua kuvujisha kwamba sawa sisi tupo tunapika.
Tunapika. Msizani kwamba mlichosema tupo kimya, tuendelea kuwapikia ili tuwaletee.
Ehe. Lakini pia huyo Yogo itakuwa hapo mwanzo alikuwa anatengeneza content hiyo ya kusema labda ipo kijijini sijui nini, imradi apate wafuatiliaji. Sasa kupitia kushare hii video nadhani watu wengi watakuwa wamejua sasa kumbe hawa watu wako pamoja na wako fresh na kila kitu kinaenda sawa, mpaka wameingia tena studio wanapika kitu kingine kipya.
Wako fresh. Kwa upande wako nataka kusema Yogo alikuwa anatafuta kiki. Hebu ongea tu ukweli.
Ndio Yogo alikuwa atafuta kiki bwana.
Sasa ndo kiki aitafute kwa miaka yote, kwa sababu alipiga hizo mambo alafu akakaa kimya mpaka sasa hivi ni muda mrefu kweli umepita, tulikuwa tujamsikia kwa mara nyingine. Sasa wewe unadhani nini ambacho kilimfanya saa akae kimya?
Inawezekana ikawa sio mtu ukawa sio mtu wa kiki, lakini ikakubidi kutokana na sasa hivi game inavyokwenda.
Inavyoenda, miondoko ya game.
Ehe. Lazima kiki upige kwanza ili usonge.
Okay. Okay. Huyu Yogo ndo producer pekee ambaye alihusika katika kuitengeneza Only One King, na naamini katika zile album za Alikiba ambazo ni bora zaidi, huwezi kuiacha Only One King.
Mm.
Ni moja kati ya album ambayo ina miondoko tofauti tofauti ya muziki.
Ndio. Mm.
Only One King ina hizo Afro Bongo, sijui Afro nini na Bongo Flavor halisi, ina miondoko fulani, kuna ngoma mle ambazo zingine zimepigwa katika uhalisia kabisa wa Tanzania.
Mm. Mm.
Sasa hawakufanya mapiano hata moja. Sitaki kuamini kwamba kipindi kile kizazi cha mapiano kilikuwa kijaje.
Kilikuwepo na ndo watu wengi walikuwa wanasema albamu imetoka, albamu nzima hamna hata mapiano sijui na nini. Na kuna wapo walompongeza kwamba haendi kutokana na afatishi mkumbo.
Haendi na mkumbo.
Yeye anafanya mziki ambao watu wengi wanauzoea na wanaufahamu kwamba sio kama kina Diamond kwenda na upepo, labda ikija singeli watu wanaenda kwenye singeli, ikija mapiano watu kwenye mapiano, lakini yeye amecheza kwenye mstari ule Ule hajavuka mstari wa aina yoyote.
Okay.
Lakini pia inabidi aende na upepo kwa sababu huko ndo pesa inaingia sasa hivi kwa upande wa mapiano.
Amapiano.
Na
Kwa hiyo unamshauri afanye amapiano.
katika hiyo albamu atakayoiandaa au kama ana mpango wa kuandaa albamu, basi at least hata mapiano moja ikiwepo itakuwa so mbaya.
Amapiano moja.
Kwa sababu mashabiki tuliwaona wanasema kwamba mapiano kwa nini hamna? Alivyokuja kutoa ile sumu sasa watu wakasema kumbe jamaa ana nini, ana fit vizuri tu kwenye mapiano. Kwa hiyo atoe tu mapiano hata limoja hivi, atengeneze na challenge limoja lizuri.
Okay. Baada ya Yogo Beats kushare hiyo video bwana, aliandika na caption fupi sana ambayo ilisomwa "The story has begun." Hivyo ndivyo alivyoandika.
Ndio.
Nadhani alikuwa anamaanisha kwamba historia imeanza tena au imejianzisha tena, kwa sababu alimake history baada ya kutengeneza ile album ambayo ilienda mbali kwelikweli.
Imeanza.
Alikiba alifanya moja ya album kali ile pale Only One King, alafu ilikuwa ni record kwa upande wa Yogo Beats kuwa producer ambaye umehusika kwenye album ya msanii kama Alikiba, alafu ngoma zote ukatengeneza wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa bwana, baada ya mshikaji kuandika hivyo, naona hapa kuna comment za watu mbalimbali. Bright Music TZ, huyu ni msanii Bright, nadhani unamjua, alifanya ngoma moja kali sana na Nandy. Inaitwa ile bora nilale nje kuliko mundani sitoweza. Ameandika hapa Uncle. Kuna Trilla Bix alicomment, una meneja mpya mkongwe, akamtagi Rehema Visual Love, ni moja kati ya mameneja kutoka kwenye ile lebo ya Alikiba Kings Music Records. Lakini kuna huyu hapa Isaya, yeye amecomment Pepe Gamondi. Kuna Bintali, yeye alicomment sasa yale ma hit song yamerejea. Na kuna mwingine amesema hapa I say tumemisi sana hii combination. Kuna mwingine anasema linakuja bonge la ngoma, I love you, I love your chemistry with King Kiba. Anasema Uncle Para is back. So naona comment nyingi za wana design kama wanafurahia hii combination ya King Kiba na huyu bwana Yogo Beat kurudi kwa pamoja tena kufanya kazi. Hatujui kwa nini walikuwa wafanyi kazi pamoja. Na labda nadhani hatutaki kujua.
Mimi tunatakiwa tujue kwa sababu unajua baada ya lazima tujue. Unajua baada ya nahisi itakuwa labda amepata alikuwa anachukua kama mapumziko kwa sababu mzee kuandaa albamu kwa msanii mmoja sio kitu nini hicho.
Mapumziko fulani. Sio kitu kidogo.
Kwa hiyo nahisi lazima tumuulize hiyo. Kwa nini?
Sasa tukipata time ya kuongea naye ndio tutamuuliza.
Tutamuuliza ni kwa nini alikuwa alikuwa kimya.
Kwa nini alikuwa kimya? Sasa kama tulimuona na S2 Kids tukamuona tena na mzee baba huyo Yogo, tutegemee nini hapo kwa upande wako unachohisi?
Mimi nahisi atakuwa ameandaa bonge, yani mzigo wa kutosha.
Mzigo gani? Album au ndo anaandaa ngoma kawaida?
Iwe album, mimi nahisi itakuwa ni album kwa sababu tumeona maproducer wawili tofauti wakiwa kwenye studio session naye. Kwa hiyo alafu pia tumeona wasanii kama watano wakiwa wapo studio session naye. Kwa hiyo hapo mimi nahisi itakuwa hiyo album imejawa na collab.
Okay.
Kama sio Nandy, kama sio ya collab ya msanii mmoja, basi hata wasanii watatu kwenye nyimbo moja, wasanii wawili kwenye nyimbo moja.
Okay, kwa hiyo tegemea kupokea kazi mpya sasa hivi kutoka kwa Yogo Beat na King Kiba. Kama wewe ni shabiki wa muziki mzuri, nadhani hii ni kwa ajili yako na itakuwa good news. Nachokuomba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.